Vamos! Vamos! E bana, ukisikia vamos ufahamu kabisa kwamba mnyama amefanya yake na ni story ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, kwa sababu mnyama amedeserve kuchukua mataji yote msimu huu, lakini ndio hivyo, unyanyasaji ulifanyika, watu wakawaibiaibia, watu wakawanyonga, lakini hatimaye leo wamewadhihirishia kwamba wana uwezo wa kubeba makombe na huu ulikuwa ni msimu wao wa kubeba makombe. Of course, mnyama amechukua ubingwa wa CRDB Federation Cup mara baada ya kumfunga Azam bao 1-0. Walipeleka pressure kweli kweli, wakajifunga kupitia kwa mchezaji wao Yahaya bin Zaid, lakini Simba ndo timu ambayo ilikuwa na shape nzuri ya uchezaji ndani ya uwanja. Simba ndo timu iliyokuwa imeonyesha ubora in terms of patterns, tulikuwa tunaziona zile pale njia za mpira, tuliona wachezaji wakubwa namna ambavyo wanajua kucheza mpira, tuliona namna ambavyo underdog ameonekana leo ni Azam, kwa maana kila wakati alikuwa anacheza kwenye lango lake, kwa maana alikuwa anajilinda kweli kweli, yani kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Vamos! E bana, ukisikia vamos ufahamu kabisa kwamba mnyama amefanya yake na ni story ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, kwa sababu mnyama amedeserve kuchukua mataji yote msimu huu, lakini ndio hivyo, unyanyasaji ulifanyika, watu wakawaibiaibia, watu wakawanyonga, lakini hatimaye leo wamewadhihirishia kwamba wana uwezo wa kubeba makombe na huu ulikuwa ni msimu wao wa kubeba makombe. Of course, mnyama amechukua ubingwa wa CRDB Federation Cup mara baada ya kumfunga Azam bao 1-0. Walipeleka pressure kweli kweli, wakajifunga kupitia kwa mchezaji wao Yahaya bin Zaid, lakini Simba ndo timu ambayo ilikuwa na shape nzuri ya uchezaji ndani ya uwanja. Simba ndo timu iliyokuwa imeonyesha ubora in terms of patterns, tulikuwa tunaziona zile pale njia za mpira, tuliona wachezaji wakubwa namna ambavyo wanajua kucheza mpira, tuliona namna ambavyo underdog ameonekana leo ni Azam, kwa maana kila wakati alikuwa anacheza kwenye lango lake, kwa maana alikuwa anajilinda kweli kweli, yani kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha anacheza low block, anacheza akiwa chini, na hicho ndicho ambacho alikuwa anakifanya Azam FC. Lakini mnyama akaonyesha mwamba wake na akawapiga sana pressure Azam FC. Hatimaye hiyo foul iliyotokea inapigwa, anajifunga Yahaya Zaid, na hata kama asingejifunga, kuna watu wanazungumza hapa kwamba labda asingejifunga, labda ngome ingekuwa ngumu. Hata asingejifunga, kuna wachezaji wa Simba walikuwa katika maeneo yale na wangefunga magoli. Tazama quality ya Rushine De Reuck, tazama quality ya Ismail Olivia Ture, namna ambavyo wameweka ukuta wao kuwa imara sana. Leo Jibril Taja Kasali hajapata kashikashi ya aina yoyote. Tazama Yusuf Kagoma alivyoimarika sana msimu huu. Ukiulizwa kiungo bora wa msimu huu ni nani kwenye ligi yetu, utasema ni Yusuf Kagoma. Jamaa ameimarika sana sasa hivi, ukimpigia pasi katikati ya mabeki ana uwezo wa kutana na kuangalia anapiga pasi wapi, hana zile papara tena. Amekuwa mtulivu sana, amekuwa mnyumbulifu sana. Kwa sasa amekuwa hana papara, hana uoga, amekuwa na intelligence kubwa sana. Lakini tazama Neo Maema ambaye amefanyiwa transformation kutoka kucheza namba 10 au namba 7 au namba 11, nao wameshushwa kama namba 8, anacheza chini kama deep lying playmaker. Kazi yake ni moja tu, kuhakikisha anasambaza mipira, anachukua mipira kutoka kwa Yusuf Kagoma, alafu anaitawanya mipira mbele kuhakikisha inawafikia walaji kwa uzuri kabisa. So Yusuf Kagoma, Neo Maema walikuwa superb sana. Tazama Libasse Gueye, namna ambavyo ameendelea kuwaonyesha watu ubora wake, composure, lakini determination, work rate yake, energy yake anavyoiweka uwanjani.
Jamaa ana uwezo wa kupanda na kushuka, ana uwezo wa kupanda na kijiji. Tazama alivyokuwa anachezewa faulu nyingi sana na Pascal Gaudence Msindo, Himid Mao Mkami, lakini baadaye kipindi cha pili mwamuzi akaona sasa kama vile amezidiwa, anapigwa sana viatu, na tukio la Faisal Salum ambaye alienda akampiga kabisa kofi kile kibao, mwamuzi anaona, na ndio tukio ambalo linamtoa Faisal Salum kwa kadi nyekundu. Yote kwa nini yote yanatokea? Ni kwa sababu Libasse Gueye ni mchezaji ambaye kwanza energetic, ana energy ya kutosha. Pili ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa uwanjani. Tatu ni mchezaji ambaye ana skills, akiweka mpira mguuni ana ule ubora wa hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo ni ngumu sana kupokonya mali miguuni mwake, labda ufanye faulu, mchezee faulu, mchezee rafu kama vile, na ndio maana mwisho wa siku utakuta watu wengine wanapata madhara ya kadi na mambo kama hayo. Lakini tazama ubora wa Anicet Oura. Anicet Oura alikuwa leo ni kama ball dancer, anashuka chini, anapanda juu, anashuka chini, anapanda juu, anaingia kati, anapiga zile cutting pass na alifanikiwa, na ndio maana akachukua tuzo ya man of the match mara baada ya mechi kumalizika. Uliona amechukua tuzo hiyo ya mchezaji bora yenye thamani ya shilingi milioni 2 kutoka CRDB. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anahakikisha anaisekiwa safu yake ya ushambuliaji lakini kuna muda anashuka chini kwa ajili ya kwenda kuokoa, kwa maana anaenda kuongeza ulinzi katika eneo la mwisho la Simba. Kwa hiyo kwangu nitakwambia Simba wamecheza kikubwa hii mechi. Kuna watu watasema kwamba Simba mbona hajafunga magoli mengi na nini, mbona walikuwa wamecheza slow. Kumbuka hawa ni makocha wa mbinu. Steven Barker pamoja na kocha Florent Ibenge, hawa ni makocha wa mbinu. Leo Florent Ibenge aliingia na style ya kuzuia, kwa maana kucheza chini, kucheza low block, lakini alichokifanya Steven Barker, yeye aliingia kwa lengo la kushambulia, kwa maana alicheza offensive. Ndio maana uliona Chama ndani, Anicet Oura ndani, Libasse Gueye ndani na Elie Mpanzu ndani. Kwa nini? Lengo lao lilikuwa ni kubwa hasa ku unlock defense ya timu ya Azam FC. Lakini kocha Florent Ibenge ametumia mbinu kali sana, ufundi wake ni mkubwa, kwa maana amemtumia leo Yahaya Zaidi ambaye anaingia sana uvunguni, uliona faulu zake alizokuwa anacheza. Amemtumia pia mtu kama Himid Mao Mkami ambaye baadaye Yahaya anatoka anakuja kuingia James Akaminko Miko Boy. Hao wote ni viungo wagumu. Angalia eneo la ulinzi, Fernandes Mendoza pamoja na Lameck Elias Lawi. Hao wote ni wakabaji kweli kweli. Angalia Pascal Msindo ambaye alikuwa anaingia uvunguni. Kwa hiyo leo alikuwa amekuja kwa staili ya kuzuia, alafu anajaribu kucheza counter attack. Na kitu ambacho alikamatwa tofauti na mechi ya Yanga na Azam iliyochezwa kule Mwanza na hata kule Zanzibar ni kwamba Yanga walikuwa hawana hiyo quality ya kuunlock Azam FC. Ndio maana uliona Azam wanafika kwenye lango la Yanga na wanawafunga, lakini Simba walikuwa wameimarika kuanzia eneo la kati ya uwanja. Mchezaji akipoteza mpira wanakuwa very aggressive, very quick kwenda kuchukua mipira na kuirudisha. Lakini pia walikuwa na utulivu katika eneo lao la kiungo kwa maana Kagoma pamoja na Neo Maema. Ndio maana hujaona Jephte Kitambala Bola akifanya chochote. Azam hana shot on target. Mwisho wa siku off target ndio utaziona pale kama tatu. Lakini kwa nini? Kwa sababu wamekuwa na makosa mengi, mipira haivuki katikati ya uwanja. Faisal Salum amepotezwa sana leo, Idi Suleiman Nado amepotezwa sana leo, yaani kama vile hawakuwepo uwanjani, kwa maana kwamba leo mnyama alikamata katika kila idara na walizidi katika ball possession katika kila maeneo. Kuchukua ubingwa kwa Simba kuna maana gani? The returns of champions, urejeo wa mabingwa. Unafahamu Simba hajachukua ubingwa wa kombe hili misimu minne, msimu huu ameubeba na amestruggle sana kupata kombe hili tangu limeitwa CRDB Federation. Simba hajalipata ile kombe, na urejeo wa Simba unakuwaga hivi. Wamechukua kombe la Muungano msimu huu, walipaswa kuchukua pia ligi kuu kama sio makosa ya waamuzi walioyafanya, makosa ya kipuuzi kule Zanzibar. Selemani Mwalimu alinyimwa goli, Ahmed Arajiga anawanyima Simba penalty dhidi ya Azam, makosa yale yaliyowanyima Simba ubingwa. Kama ingetokea Simba yale makosa yasingekuwa upande wa waamuzi, leo tungezungumza Simba anachukua makombe yote, kwa sababu ndio timu ambayo ilikuwa na stability, walikuwa very stable katika uchezaji wao, walikuwa na quality kila moja, walikuwa na fighting spirit, lakini pia walikuwa na kitu kinaitwa winning mentality. Kwa hiyo Simba alideserve makombe yote. Kwa hiyo hii amechukua msimu huu ya CRDB Federation dhidi ya Azam FC ambaye Azam huyo ndo aliyomnyima Simba pengine hata kombe la ligi, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi Simba kafungwa na Azam raundi ya kwanza, kocha Matola, lakini raundi ya pili walitoka suluhu ya bila bila, kitu ambacho kilipelekea nini? Kilipelekea pia alama za Simba kupungua kutoka kwa Azam, lakini Simba amekuja amezisecure hizi alama na amechukua ubingwa wa CRDB. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha dhahiri kwamba yeye msimu huu kwa namna yoyote ile ni bingwa, na tayari wamekwisha tangaza paredi yao. Paredi itaanza kesho mapema sana asubuhi pale kuanzia saa 4 wanapita maeneo mbalimbali na wanaenda kufukia paredi ambayo Yanga waliifanya.
Yote kwa yote ni kwa sababu msimu huu timu yao iko bora sana na mashabiki wanalijua hilo, kwa sababu tu wamenyongwa ndio maana wamekosa pia ligi kuu. Lakini mwisho wa siku Ahmed Ally amenyanyua kombe la CRDB tangu ametua Simba hajawahi. Murtaza Ali Mangungu tangu ametua Simba hajawahi. Amechukua, yes, alichukua. Nakumbuka ilikuwa Tanga kwenye mikwaju ya ilikuwa ile ni kombe la Muunga, ilikuwa ni kombe la Mapinduzi. Kombe la CRDB Simba hawajabeba tangu Murtaza Ali Mangungu ameingia. Kwa leo watu wamechukua kombe, watu wameweka rekodi zao pale na vitu kama hivyo, inaleta walau ahueni kwa wao Simba kwa sababu ya kupambana. Unafahamu wakitoka hapa wana mapambano mengine kwa ajili ya msimu ujao. Hii kwa Steven Barker ni kubwa sana na lazima Steven Barker apongezwe. Huyu ni kocha wa Simba ambaye ameleta mabadiliko makubwa sana tangu ametua Simba. Of course amefanya Simba fulani ambayo imekuwa hatari, imekuwa tishio, imekuwa haiogopi, yani inamtamani Yanga. Simba ilikuwa imtamani kabisa kukutana na Yanga, lakini huyu Steven Barker amefanya Simba iweze kujiamini, imekuwa very strong, ametengeneza timu imara sana, kitu ambacho sasa hivi viongozi wa Simba wanampa sana nafasi ya kuanza kusajili tena, kuleta wachezaji anawataka, ili msimu ujao Simba iwe tishio zaidi ya hii ambayo mnaiona kwa sasa, iwe Simba ambayo sio lele mama, iwe Simba ambayo yoyote atakayekatiza mbele yake apasuke. So to me nafikiri Simba acha leo wafurahie maisha, ni siku yao ya kufurahi. Kama wewe ni Simba Sports Club, furahi, unyonge umekwisha na sasa ni muda wenu wa kufurahia kwa sababu mmeteseka muda mwingi sana. Kama wewe ni shabiki wa Simba, mwaga moto hapo chini, comment ziwe nyingi sana. Furahia, leo ni siku yako ya kufurahi. Pamoja na yote, kombe la CRDB ni nzuri sana. Endelea kusubscribe Salama Kengele. Najua mengi sana utapata, uchambuzi, tetesi za usajili na sajili ambazo zimekamilika zote utazipata hapa hapa. Endelea kuenjoy. Mimi naitwa Friji Bovu.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.